Zailisa ametuchanganya kidogo last week, lakini siku jana ameonekana akiwa ameshoot like amevalia mavazi fulani hivi ya kimahaba akiwa na mkaka.
Okay, what's up my good people? This is Gala Vibe. Kwenye Vibe ili bwana tunakuwa tuna vipengele tofauti, tukihakikisha unaburudika, una enjoy. Tutakuwa tuna what's hot now, namaanisha ni kitu gani kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Kutakuwa kuna talk time, hii ni interview, lakini kutakuwa kuna fashion forward, mambo ya fashion kama unavyojua. Bila kusahau tutakuwa tuna film focus, kuna recap, kuna budget. So endelea kutazama Gala Vibe, endelea kutazama Galaxy Media. Utakuwa na Jojo TZ mwanzo mpaka mwisho.
Huko Instagram kila siku vitu ni vile vile, vitu ni vingi, yani hatuboi wala hatupoi. Watanzania kama tunavyojua kwenye masuala ya mambo ya kimitandao bwana, sisi hatujawahi kupoa. Tukianza kwanza na Zailisa ametuchanganya kidogo last week, lakini siku jana ameonekana akiwa ameshoot like amevalia mavazi fulani hivi ya kimahaba akiwa na mkaka. Watu wamesema maneno mengi, lakini Juma Lokole kidogo akaja akatuweka sawa, akasema jamani, hilo ni tangazo. Hata mimi ningeshangaa, ametoka kwenye ndoa tu, hata wiki haijaisha jamani, au aishaingia kwenye ndoa nyingine. Ni vitu vya kushangaza, si ndio? Lakini Juma Lokole amesema kwamba hilo ni tangazo, so tutarajie maybe kweli ni tangazo, Lakini kama kweli kaingia kwenye mahusiano, binti anatuchanganya sana. Tukiachana na Zailisa, pia siku ya jana juzi tulipewa taarifa ya msiba, namzungumzia Meja Kunta alifiwa na mama yake. Galaxy Media pia ilifanya update za matukio yote yaliyokuwa yakifanyika pale. Nadhani watazamaji wa Galaxy Media mlifuatilia na mliona vitu vilivyokuwa vikiendelea, na pia baadhi ya mahojiano ambayo yalikuwa yakifanyika na Meja Kunta. By the way, taarifa zilizokuwepo ni kwamba mama yake alifariki kwa ugonjwa wa moyo, anamaanisha pressure. So wasanii walikuwepo wengi pale na Mama Dangote pia alikuwepo, mama yake Divorce ambaye ndio rafiki mkubwa wa mama yake Meja Kunta. Mungu aendelee kumpa nguvu. Sisi Wakristo tunasema tuendelee kumwombea ili Mungu aendelee kumpa nguvu. Lakini tukiachana na hilo, story nyingine ambayo jana ili take headline sana ni juu ya Trace. Huyu ni Miss Tanzania ambaye alitakiwa kwenda kufanya mashindano ya Miss World, kutangaza rasmi kwamba ameghairi kwenda kwenye mashindano hayo. Na according to yeye alisema kwamba uongozi ulishindwa kumpa ushirikiano. Kama unavyojua bwana, kwenye vitu kama hivi inabidi uwe na maandalizi mazuri, ushirikiano mzuri, lakini yeye anasema kwamba uongozi haukumpa ushirikiano, that's why kona ile asusie. Naweza nikasema kama amesusia, lakini kwa baadhi, kwa taarifa zilizopo sasa hivi hata kwenye mitandao ya kijamii ukipita, ni uongozi wa Miss Tanzania unasema kwamba sio kwamba wao walishindwa kumpa ushirikiano, bali alikuwa na matatizo ya afya ya akili. By the way, kumwambia mtu una matatizo ya afya ya akili sio vizuri, ni like udhalilishaji, lakini wao ndo walisema hivyo kwamba Trace ameshindwa kwenda kwenye mashindano ya Miss World kwa sababu ana matatizo ya afya ya akili. Kuendelea kujua zaidi ama kuendelea kubalance ni nani msema ukweli, wewe endelea kutazama Galaxy Media. Siku sio nyingi tutakuletea taarifa zaidi kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Je, ni Trace ndio iko sahihi ama ni uongozi ndio uko sahihi kwamba ni afya ya akili ndio imemfanya yeye asiende kwenye mashindano ya Miss World. Kwa hiyo mwaka huu wa Tanzania hatuna mwakilishi, au mnaonaje nikienda mimi kuwakilisha kwenye vitu kama hivyo? Lakini kama alikuwa na matatizo ya afya ya akili, uongozi kama uongozi ulikuwa una uwezo wa kumtafuta hata mshindi wa pili, kwa sababu mwaka huu tulikuwa na Miss Tanzania, wangemtafuta hata mshindi wa pili wa mwaka wa Trace akaenda akaiwakilisha, lakini wao mpaka sasa hivi wanasema kwamba walikuwa wajui kama mashindano ya Miss World yanaendaje kweli. Uongozi kama uongozi, msijue kitu kinaendaje, ama kuna husda tu amemfanyia binti wa watu na kuja kusema kwamba Ana matatizo ya afya ya akili. Okay, tukienda kwenye fashion forward, mtazamaji Galaxy, uliwahi kujiuliza kwamba vazi la kanga lina maana gani? Eh? Okay, vazi la kanga lina maana tofauti tofauti katika tamaduni ya Kitanzania, ya Kiafrika, nazungumzia Afrika kiujumla, Magharibi pamoja na Afrika Mashariki. Tukienda kwenye upande wa Magharibi, vazi la kanga especially inapoelekea siku ya harusi, marafiki wa bibi harusi huvaa vazi hilo kwa ajili ya kumsupport mwenzao. Is like, yani kumtakia furaha, kumsupport kwamba tuko pamoja na wewe huko unakoenda. Tukimzungumzia mtu maarufu na sema Priscilla pamoja na Jux ndio watu ambao wana trend sasa hivi katika upande wa harusi. Walienda Nigeria kwa ajili ya harusi ya kiutamaduni, na siku ya juzi marafiki wa bibi harusi na wazungumzia marafiki wa Priscilla pamoja na ndugu zake walivaa vazi hili la kanga kinamna tofauti tofauti, na hii ilikuwa ni siku ya bridal shower. Siku ya bridal shower ni siku ambayo bibi harusi huoga. Wahindi pia wana hayo hiyo, bibi harusi huwa anaoga maziwa. Nadhani na Tanzania tunayo, I think kwa Waislamu sina uhakika na hilo. So ilikuwa ni siku ya bridal shower ambayo ni bibi harusi alikuwa anaoga, na siku hii watu ndio huvaa vazi la kanga. Nazungumzia marafiki wa bibi harusi huvaa vazi la kanga kwa ajili ya kumsapoti, na walivaa kinamna tofauti tofauti. Kama unavyojua wa Nigeria hawajawahi kutuangusha katika upande wa mavazi, na walizingatia engo kabisa, yani mtu kavaa kanga lakini kanga imedesigniwa like kwa fulani hivi amazing. Siku ya jana pia walikuwa wana usiku wa mama, mama yake Priscilla alivaa nguo fulani hivi nyeupe, lakini marafiki zake na mama yake Priscilla walivaa nguo fulani hivi ya gori. Lakini usiku huo uliambatanishwa na maombi. Kama tunavyojua familia kina Priscilla ni familia ya Kikristo na iko katika, ni waigizaji na ni mastaa, lakini kwenye swala zima la maombi mama yake Priscilla yuko vizuri. Leo nilikuwa na vazi la kanga, lakini nimejumuisha na mavazi aliyovaa usiku wa mama, namzungumzia mama yake Priscilla. Tazama kidogo, lakini dondosha comment hapo, wewe uliwahi jua kanga inavaliwa wapi, mtazamaji wa Galaxy Media? By the way, mpaka hapo nadhani nitakuwa nimeifikia mwisho. Mtazamaji wangu, wewe cha kufanya ni kuendelea kulike, kushare, kutusubscribe, kutufollow, uendelee kupata vitu vizuri zaidi zaidi. Niite Jojo TZ, tukutane baadaye.